Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inayofahamika kama NBC Premier League, Simba dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela imeweza kutamatika kwa Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Ni moja kati ya mchezo ambao hata makocha wao wameweza kukiri kwamba endapo huwa zinakutana Simba na Tanzania Prison basi huwa ni mechi ngumu. Mchezo ambao umemalizika kwa penalty ambayo aliweza kuipiga Meddie Kagere na kuihakikishia Simba ushindi hii leo, wakiwa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 28, huku Yanga wao wakiwa wamecheza mechi 13 wakiwa wanaongoza kwa alama 35. Mojawapo ya kitu ambacho kimezungumziwa pia ni pamoja na penalty ambayo aliweza kuitoa mwamuzi Ahmed Simba. Mojawapo ya mambo ambayo pia ameweza kuzungumziwa ni pamoja na penalty ambayo ameweza kuitoa mwamuzi wa hii leo. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo penalty ambayo imeweza kutoka? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini sasa ukiachilia mbali hayo yote, baada ya mchezo kukamilika, Haji Manara akaona isiwe shida, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti mwamuzi ambaye ameweza kuchezesha mchezo wa hii leo. Baada ya kumposti akaamua kuandika caption ifuatayo: vipi GSM anahusika au? Caption haina uhusiano na picha ya juu. Huwa napenda tu kuwaposti waungwana marefali wetu. Hiyo ni kauli ya Haji Manara ambayo ameweza kuitoa baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao kama ambavyo nimeweza kukwambia umekamilika kwa Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penati wa Meddie Kagere. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya penati ambayo imeweza kutolewa na mwamuzi huyu? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.